Hapa ni katika uwanja wa michezo wa kanisa la Waadventista wa Sabato la Houston International ambapo kunafanyika mchezo wa soka maarufu kandanda. Japokuwa Marekani ilikuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya soka kwa wanaume kwa mwaka 1994 na mwaka 1999 kwa wanawake, lakini mchezo huo unashika nafasi ya 4 miongoni mwa michezo yenye wapenzi wengi, huku takwimu zikieleza kuwa hadi Mei 2015 ambapo nchi hiyo ilikuwa na idadi ya watu milioni 320.7, kulikuwa na watu milioni 24.4 pekee wanaocheza mchezo wa soka ama mpira wa miguu nchini Marekani. Utafiti uliochapishwa na mtandao wa Open Goal USA unaonesha kuwa asilimia 43 ya idadi ya watu duniani kwa mwaka 2018 walijitambulisha kuwa ni mashabiki wa soka, wakati zaidi ya watu milioni 250 wanacheza mchezo huo mara kwa mara. Bila shaka yoyote, mchezo wa soka ama kandanda ndio mchezo maarufu zaidi barani Afrika. Kandanda ama mpira wa miguu uliletwa Afrika na wakoloni kutoka Ulaya zaidi ya miaka 100 iliyopita. Katika uwanja huu tumekutana na wachezaji wa soka kutoka Afrika.
Hapa nacheza beki namba tatu. Namba tatu. Kwenye uwanja wetu tuna timu mbili. Huu uwanja unaitwa Houston International Field na ni karibu na kanisa la Kiadventista la Sabato la International. Tuko na miaka 12 sasa. Huu mwaka ndio tumefikisha miaka 12 tukicheza. Yes. Ni kupunguza hivi afya ndio muhimu hapa kucheza, kwa sababu changamoto ni nyingi sana, tunashinda tumekaa chini, kazi zetu nyingi ni za kukaa. Kwa hivyo siku moja kwa wiki ambayo ni Jumapili tunakuja hapa tunafanya mazoezi. Inaitwa brotherhood, togetherness. Sisi kama wanaume unapata tukikutana hapa hasa ni ule undugu na umoja wa kujua kakangu tunacheza na tuseme tunacheza na Matthew hapa, tunajuliana hali leo.
Na mchungaji ndani
Mchungaji yuko ndani lakini umesikia kelele yake.
na ni goalkeeper.
Leo alikuwa goalkeeper. Kawaida yake si goalkeeper. Hapa tulikuwa na wachungaji kama watatu ambao walikuwa wanacheza. Mmoja alikuwa anaitwa Pastor Jones wa Fondren Church, lakini alikuwa transferred mwaka uliopita akaenda Tennessee. Lakini hapa sasa ni mchungaji Matthew na yule mwingine tu anakuja tu once in a while. Yes.
Umesema kwamba mnafanya hivi kwa sababu ya undugu, brotherhood.
Yes.
Pengine wachezaji wanaokuja hapa wanatoka nchi gani?
Nchi ni tofauti. Sana sana ni Afrika Mashariki. Tuna wa Rwanda, tuna wa Kenya, tuna wa Tanzania na wa Nigeria, na pia kuna wa Ghana. Kwa hivyo tuseme ni Afrika nzima.
Lakini nafahamu kabisa kwamba hapa Marekani mchezo wa soka haupewi kipaumbele sana kama huko nyumbani Afrika, hasa huku ni mchezo wa kikapu.
Basketball ama football.
Kwa nini msingecheza basketball?
Sasa mimi kutoka utotoni hiyo basketball nimekuja kuionea hapa. Zingine Kenya tulikuwa tunazionea tu maybe Nairobi, lakini kule kijijini ni soka tu. So huo mchezo ndio sisi tunaujua. Hapo ona hatupendi sana mashindano kwa sababu tunaogopa kuumia. Ikiwa very competitive unakuta watu wanavunjana miguu na hivyo hivyo. So huwa tunajaribu kulimit kabisa kucompete kutoka na watu wa nje. Kwa hapa tunaelewana vizuri. Tunajuana sisi, tunacheza polepole, hakuna kuchapana miguu. Kwa hivyo ndivyo tunajaribu kuikeep hapa. Lakini huwa tuna compete maybe once a year. Ndio huwa tuna compete hivyo.
Na kunakuwa na zawadi maalum au ni
Kuna kuanga na vikombe.
vikombe?
Vikombe kabisa kabisa.
Nyinyi timu yenu hapa.
Hii timu yetu haijawahi chukua kikombe. Timu ya wazee. Lakini kuna hata hapa tuna timu mbili. Tuna timu moja inaitwa Blue na ingine timu inaitwa Red. Kwa hivyo hata huwa tunacheza, tunafanya tournament, tunacheza hapa.
Naona mchungaji Messi anapita.
Ndio huyu hapa leo alishika goli.
Mimi nacheza defense na leo nimeshika goli. Leo nimeshika goli.
Bwana, mmeona mmefungwa.
Tulikuwa tuna defense mbaya. Defense yetu ilikuwa mbaya sana, tulikuwa na wachezaji ambao hawakuelewa jinsi ya kucheza. Lakini baada ya kuwaambia vile ya kucheza, tumecheza vizuri kidogo kuliko vile tulianza.
Unafoka kweli kweli.
Mimi ni forward na midfield. Lakini naweza pia cheza defense. Lakini leo nilikuwa nacheza offensive mid, which is almost supplying the ball from the midfield to the scorers.
Una miaka mingapi unacheza soka hapa?
Mimi nimecheza soka hapa kutoka mwaka wa 2015. Ndio tunafanya tournaments tunazifanya Katika like zile siku tuna sherehe kama Memorial, Independence Day, tunakuja hapa tunagawana teams, tunacheza. Timu ambayo inashinda inapata a trophy, alafu unapata medals. Kwa hivyo imekuwa vizuri. Tunaanzia asubuhi saa 3, saa 3:30 tunaanza warm up, kwa sababu saa zingine in Houston kama si winter, in the summer kunakuwa very hot, it's very humid, na watu wengine wanasinzia kwa uwanja kwa sababu kuna jua inakuwa imewaka sana, kuna joto. Yeah, it's not good, you get heat stroke. So ukija asubuhi by tuseme saa 6 hivi, saa 7 tushamaliza, tunaenda tunapumzika, tunaenda kivyetu.
Naye kijana huyu kutoka Nigeria anaitwa Joseph Wakambe. How long have you been playing with this team?
It's been a while. I've been playing with this team for over 4 years now. Yeah, so for some while, then we came here. We asked permission from the school and we came here. So yeah, I've been playing for a little while. Oh, I came here, just to enjoy, play with the people and stuff. It's fun. I try to go to different clubs and see if Revision FC.
Like which club?
Yeah, they're really good. So, and I was planning, my parents, they were planning to take me to England. I mean, in England, there's more opportunity for me because their soccer is very popular, and yeah, I can go school there and come go soccer school for me, yeah.
Yeah.
Just said, if you like soccer, go play soccer, for me. So don't wait till it's too late, because at the young age, that's when you want to start, and start playing so you can be seen by people. But if you wait too long, it's not going to work out for you, you know.
Oh, mi napenda soka. Soka ni nilipenda zamani. Mi napenda sport. That's why I'm here. This is my friend. We have a friend. We need to make our friend like because there is some people right here. We need to do the friendship. That's why I'm here. I enjoy to play soccer. That's it.
Mi namba 7, namba 11, namba zote.
Namba zote?
Yeah. Popote tunacheza tu.
Umeanza kucheza hapa lini?
Miaka miwili sasa nimekuwa nacheza hapa.
Wataalamu wa afya wanaeleza kuwa angalau mtu mzima anapaswa afanye mazoezi mara 3 kwa juma, na hii husaidia ubongo kufanya kazi vizuri, husaidia kuyeyusha mafuta yaliyoganda ndani ya mwili, husaidia kuondoa sumu mwilini, huimarisha misuli na kufanya mwili kuwa imara, husaidia kupunguza presha ya damu mwilini, huondoa msongo wa mawazo, huimarisha kinga za mwili na hivyo kufanya mwili kutoshambuliwa na magonjwa kiurahisi, huongeza hamu ya kula chakula, huongeza nguvu za kiume na kuimarisha mahusiano, huimarisha kumbukumbu hasa kwa watu wazima, huongeza ufanisi katika shughuli mbalimbali, huimarisha figo, husaidia kuimarisha mapumziko hasa usingizi, huondoa mawazo hasi na kuongeza hamasa ya mambo chanya, huondoa hofu pamoja na kupunguza uwezekano wa kupata kisukari, huongeza kiwango cha uvutaji wa hewa ya oksijeni mwilini, hupunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya kansa za aina mbalimbali, hutanua mapafu na kuimarisha mifupa.
Ni kujiandaa kimwili. Kucheza ni kupea mwili refreshment ili mwili uweze kurudi pamoja. Inatoa stress, inatoa mambo mingi, na ni vizuri sana kucheza. Yeah. Na pia hapa tunafanya ushirika na watu ambao pia si wa Adventista, so tunaendelea kuleta watu. Lazima kila mtu ashiriki michezo kila wiki ili iweze kusaidia mwili kujenga viungo na pia kupunguza uzee.
Kujiunga kimwili, afya. There are so many benefits of working out. It gets you fit, relieves stress, you get to fellowship with your brothers. Yeah, so it's a good thing. Yeah, we come out here and fellowship with these guys, exercise, laugh, relieve stress. Ukienda nyumbani unajisikia vizuri sana.
Ni mazoezi, mwili unakuwa sawa, pia umoja na undugu, tunakutana na marafiki, tunakuwa kwa pamoja, tunafurahia mchezo huu wa soka. Sana sana ni muunganiko na kuwa vizuri kiafya. Hiyo ni faida kubwa ambayo tunaipata Kwenye mahali hapo. Yeah, huwa nakimbia sometimes.
Unakimbia?
Yeah, nafanya riadha kidogo. Maili chache, maili 2, maili ngapi? Mara moja moja kwa wiki lakini. Watu wengi hapa wanatoka Afrika, wengine wa Kenya, wengine wa Tanzania, wengine ni wa Nigeria. So kuna ile African hood, brotherhood, right? Hicho ndio cha muhimu zaidi. Tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunacheza mpira, tunaishi pamoja.
Wataalamu wa afya wanasema kwamba angalau kwa wiki, kwa juma moja ufanye mazoezi siku 3. Kuna wengine ambao hawafanyi kabisa mazoezi. Hao unawaambia nini?
Inabidi waanze kidogo kidogo. Kidogo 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 then watazoea. Hata sisi tulivyoanza mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini I'll keep moving and we're still learning and we're still doing it.
Kumbuka kusubscribe na kututumia ujumbe kwenye channel hii na pia tufuatilie katika www.mtangazaji.com. Tunapatikana pia kwa Audiomack ambapo ni www.audiomack.com/mtangazaji. Twitter, Instagram na Facebook tunatumia Mtangazaji.